Okoka mwanadamu, tubu dhambi zako, acha kuficha dhambi. Huu wakati sio wa kuficha dhambi, huu ni wakati wa kukaa vizuri na Mungu, huu ni wakati wa kutengeneza, huu wakati wa kukaa vizuri. Saa yote kanisa litanyakuliwa. Saa ya unyakuo imekaribia mno, saa ya unyakuo imekaribia mno. Tujiweke tayari watu wa Mungu, saa ya unyakuo imekaribia mno. Tujiweke tayari watu wa Mungu, saa ya unyakuo imekaribia mno. Tujiweke tayari watu wa Mungu. Yesu amekaribia kulinyakua kanisa. Yesu amekaribia kulinyakua kanisa. Yesu amekaribia kulinyakua kanisa. Yesu amekaribia kulinyakua kanisa. Yesu amekaribia kunyakua watakatifu wake. Nataka nikwambie, siku kanisa litakaponyakuliwa, watu watalia mno, watu watalia na kusaga meno, watu watalia na kusaga meno, watu watauliza, kutakuwepo na hali mbaya siku kanisa litakaponyakuliwa. Duniani kutajaa giza totoro, kutajaa giza la uharibifu, ndipo kutakuwepo na kilio. Watu watalia, watasema, wako wapi ndugu zetu? Wako wapi jamaa zetu? Wako wapi wake zetu? Wako wapi watoto wetu? Wako wapi ndugu zetu? Nataka nikwambie, ile siku hautakumbuka hata kwenda kazini, hautakumbuka hata kuingia ofisini mwako, hautakumbuka, hautakumbuka mwanadamu wewe, hautakumbuka mwanadamu wewe. Kutakuwepo kilio kwa wakubwa, kwa wadogo, kutakuwepo na kilio, kutakuwepo na kilio. Hautasema mimi nina cheo kikubwa, hautasema mimi ni kiongozi mkubwa, maana siku ile tutaitwa mbele za Mungu, tutasimama mbele ya kiti cha hukumu na kila mwanadamu.